Mfahamu binti wa mfalme wa dola ya Mongolia aliyefahamika kwa jina la Khutulun. Karibu sana siku ya leo tuweze kumfahamu binti huyu ambaye historia yake ni historia tamu sana. Nimekuwa ni mtu ambaye kila siku nakuletea mfululizo wa historia mbalimbali, lakini siku ya leo wacha tutizame historia ya binti huyu kutokea katika ufalme huko katika dola ya Mongolia anayefahamika kwa jina la Khutulun. Khutulun alikuwa ni binti wa kipekee wa Kaidu Khan ambaye alikuwa ni kizazi cha mfalme wa dola ya Mongolia. Huyu binti anayefahamika kama Khutulun alikuwa ni binti wa kipekee wa Kaidu Khan ambaye alikuwa ni kizazi cha mfalme wa dola ya Mongolia ambaye alikuwa anafahamika kama Genghis Khan, shujaa aliyeogopwa kwa ukatili dunia nzima. Dola hiyo ilipatikana Asia ya Kati na ilikuwa inajulikana kwa uvamizi wa dola nyingine na mauaji ya watu wengi zaidi. Khutulun alizaliwa mwaka 1260. Wakati huo familia yake ilikuwa ikitawala eneo lote la Asia ya Kati na sehemu za India na Mashariki ya Kati. Familia ya Kaidu ilikuwa na watoto 15, lakini Khutulun ndiye alikuwa binti pekee na ni mtoto wa mwisho wa familia hiyo. Kwa sababu alionekana kuvutiwa na masuala ya kivita, alipata mafunzo yote ya kijeshi kama ilivyokuwa kwa wanaume. Inasemekana kuwa Khutulun alikuwa na uwezo wa ajabu sana tangu akiwa mdogo. Alionekana ni binti mwenye nguvu na mpenzi wa michezo ya mieleka sana, mchezo ambao ulikuwa maarufu sana kwenye dola yao ya Mongolia. Inaelezwa kuwa binti huyo aliweza kuwapiga wanaume wengi katika mchezo huo wa mieleka, hivyo sifa yake ilijulikana kwa watu wengi zaidi ulimwenguni. Upo wakati ambao aliweza kuwapiga wanaume kadhaa waliokuwa na nguvu katika himaya yao. Pia aliweza kupigana na wanaume wawili kwa wakati mmoja, lakini bado aliweza kuibuka kinara. Pia kwa muda mfupi Khutulun alijifunza jinsi ya kuendesha farasi, kutumia mapanga na matumizi ya upinde na mishale katika vita. Hatimaye aliweza kufuzu na kuwa ni binti mtata sana katika mapigano. Historia ya Mongolia kamwe haiwezi ikamsahau binti huyu mrembo, lakini ukimuingiza vitani haumtoi. Alipofikisha umri wa miaka 20 alikuwa ni mrembo na shujaa katika uwanja wa vita. Historia inaeleza kuwa Khutulun alikuwa mpiganaji shujaa ambaye alikuwa na uwezo wa kuwaokoa mateka kwa haraka zaidi, kama vile mwewe anavyonyakua kifaranga kutoka ardhini. Kwa ushujaa aliokuwa nao, Khutulun aliweza kumwezesha baba yake kushinda vita nyingi sana alipokuwa akipigana na wapinzani wake kwa lengo la kulinda na kutanua dola yake. Kwa sababu malkia huyo alikuwa ni mrembo sana, wanaume wengi walipeleka maombi yao ya kutaka kumposa. Alikuwa akiyakataa na kuyatupilia mbali maombi hayo, kama ilivyo kwa wanaume wengi wa Kiafrika, hasa Tanzania, Kenya, Uganda, Malawi, Zambia huko na nchi nyingi za Afrika. Binti akiwa mrembo, aisia kila kukicha watu watatamani kumwoa, lakini wapi na warembo ama wanaringa. Anyway, baada ya kushawishiwa kwa muda mrefu na baba yake kuhusu swala la kuolewa, hatimaye alikubali, lakini kulikuwa na masharti kwa mtu ambaye alikuwa na nia ya kumwoa binti huyo. Masharti hayo aliweza kuyaweka Khutulun mwenyewe na yalikuwa ni masharti magumu sana. Kama vile Khutulun alitaka kuolewa na mtu ambaye alikuwa na ujuzi na nguvu zaidi kuliko yeye. Hivyo alitoa sharti kwamba ataolewa na mtu ambaye atampiga katika mieleka. Baada ya miaka kadhaa, wanaume wengi walijaribu nguvu zao na bahati zao, lakini walitoka kapa, kwani aliwapiga vibaya na malkia huyo hakuna mtu aliweza kufanikiwa kumpiga. Pia Malkia Khutulun alitoa masharti kuwa kwa mtu ambaye angeshindwa kwenye tamasha hilo alitakiwa kulipa farasi 100 kama faini. Ndani ya miaka michache Khutulun alikuwa anamiliki kundi la farasi wapatao 100,000. Mpaka alipofikisha miaka 30 hakuna mwanaume ambaye alifanikiwa kumshinda katika mashindano yake aliyoweza kuyaweka kama mtihani kwa wale ambao walijitokeza wakiwa wana nia ya kutaka kumwoa. Kumbe wanaume dawa yenu ni ndogo tu. Mwanamke anajifua, anakuwa na nguvu, anaitisha pambano. Ukimpiga unaoa, akikudunda unatoa faini. Kuda deki. Sasa baba yake alipatwa na wasiwasi baada ya yote hayo kuweza kutokea. Pia alimhofia binti yake kuwa asingeweza kuolewa maisha yake yote. Hivyo alimtafuta mpiganaji mahili na shujaa Ambaye alitakiwa kushindana na Khutulun. Mwanaume huyo alikuwa na uwezo mkubwa wa kupigana mieleka. Kwa dhana hiyo, Khutulun alipandisha dau, badala ya farasi 100 akaweka farasi 1000 endapo angemshinda mwanaume huyo. Cha kushangaza zaidi, mwisho wa mchezo huo Khutulun alirudi kwa baba yake akiwa na farasi 1000, yani yule bwana alipigwa haswa. Baada ya tukio hilo, Khutulun aliamua kuchagua mchumba aliyempenda mwenyewe, japo inaelezwa kuwa aliolewa mara mbili. Mmoja wa wanaume hao alitokea katika jeshi la baba yake, ndiye aliyeweza kukubaliwa aweze kumuoa binti huyo. Khutulun alikuwa kipenzi cha baba yake sana, kwani alipendwa sana kuliko kaka zake wote, hivyo hata kiti cha ufalme Kaidu alitaka kumrithisha binti yake ambaye alikuwa ni mdogo, na kwa sheria zao ilikuwa haikubaliki. Alipata upinzani mkubwa kutoka kwa watoto wake wa kiume mpaka anakufa mwaka 1301, bado wanaye walikuwa wanachuki naye. Khutulun alikuwa ni mwanamke jasiri na mpambanaji. Wengi hudhani kuwa alikuwa na nguvu za mwili zisizo za kawaida, kwani hakuna mtu ambaye aliwahi kumshinda walipokuwa wakishindana katika ngumi. Khutulun alikuja kufa baadaye mwaka 1306 akiwa na umri wa miaka 46. Ni kastori katamu, ni story nzuri ambayo pia inachangamsha ubongo na inakufanya ufahamu mambo mengi sana. Lakini huyo ndiye binti anayeitwa Khutulun, binti wa mfalme wa dola ya Mongolia aliyefahamika kwa jina hilo kama Khutulun. Karibu sana, hii ni Bongo Star Media. Kila siku nitakuwa ni kinara kuweza kukusimulia na kukupa historia mbalimbali ambazo kamwe hukuwahi kuzifahamu. Karibu sana, mimi ni rafiki yako Bongo Star. Kama bado hauja subscribe kwa chaneli yetu, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media.